Na amani. Lakini mwazoee wote, wote wazoee. Kuna watu Mungu amewaandaa, kuna wale wakali, kuna yule mpole, alafu kuna yule mkali ambaye nimepewa na Mungu kukaripia, kukemea, kuonya kwa uvumilivu wote, maana ndivyo yasemavyo maneno ya Mungu katika Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Mungu asema, tazama na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo kwa kufufuliwa kwake na kwa kifo chake, ukalihubiri neno, ukae tayari wakati unaofaa na hata usiofaa, karipia, kemea kwa uvumilivu wote. Kwa hiyo mpendwa, jiandae kukemewa, jiandae kukaripiwa, jiandae kuonywa, ili tusimame kwenye njia moja ya waendao mbinguni, maana Mungu anatamani atuone tunabaki kwenye njia moja ya waendao mbinguni. Anatamani tuone kwenye njia moja, anatamani kuona umesimama kwenye msafara wa waenda mbinguni, sio unasimama kwenye njia ya watu ambao wapo kama hawapo. Kwenye mambo ya Mungu wapo kama hawapo. Mwingine akapita njia mbili kwa wakati mmoja, anatamani atembelee njia mbili kwa wakati mmoja. Yaani kwa mganga yupo na kwa Mungu yupo, kanisani yupo na kwa michepuko yupo, huku yupo na huku yupo. Ana michepuko haina idadi, ana mabwana huko nje hawana idadi, kawafolenisha, yaani kawapanga kama mafungu ya nyanya, halafu hajielewi. Tutaenda mbinguni wapendwa, watu watafika wamechoka sana. Yaani kama ndo kufika kwenyewe basi mbinguni watu watafika wamechoka sana. Hebu irudieni njia. Ni aache ubaya, mtu aliye na dhambi aache dhambi, mtu aliye mzinzi aache uzinzi, mtu aliye mchawi aache uchawi, mtu aliye mwongo aache uongo. Leo watu wanadanganyana mpaka shetani anashangaa. Yaani kuna wakati mwingine dhambi mwanadamu anataka itenda mpaka shetani mwenyewe akashangaa akamuuliza Mungu, kaa jamani, Mungu niliwahi kutenda dhambi kama hii kweli? Kweli? Kadada kamemsimamisha kijana wa watu, kanampanga, kanamwambia unajua, yani mimi nakupenda, moyo wangu umeujaa tu wewe peke yako, hakuna mwanaume mwingine, yani kwenye moyo wangu ni wewe tu. Kumbe kuna walio wengine hata 7, 8, 20 amewapanga, wengine kashawasahau mpaka na majina yao, yani kashawasahau. Halafu hapa anampanga mwingine, wewe ndio wewe tu, umejaa kwenye moyo wangu, ni wewe tu, ni wewe tu. Ndio maana siku moja nikachekesha watu, sijui niliwachekesha, sijui nilifanyaje. Niliwaambia hivi, siku moja kuna kipindi fulani serikali walijadili jadili mpango fulani wa kuleta DNA ya kupima familia, DNA ya familia, kwamba pale familia yenu wanaleta ile mashine ya kupimia damu, kwamba nyinyi wenye familia yote inabidi mpimwe damu zenu na nini na nini, waangalie DNA ni. Kwa hiyo kuna mtu akatokea akasema, hapana, nyinyi mnataka kufarakanisha ndoa za watu, mnataka kuwasababisha watu wauane. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kiumbe kiongo kama binadamu. Shangaa unaishi na mke, huyo mke amezaa vitoto kama 7 au 8, vyote hata sio vya kwako, vya jirani yako, upo tuna vilea watoto wako, hey, baba, hey, baba, hey, baba.